Kuna mkahawa mmoja huko Watamu, kaunti ya Kilifi, ambao umejengwa ndani ya msitu wa mikoko kando ya bahari Hindi. Mkahawa huo unaoitwa Crab Shack umekuwa kivutio kwa watalii wengi, lakini tangu kuchipuka kwa ugonjwa wa COVID-19 idadi ya wageni imepungua. Hapo kesho mamia ya watalii wanatarajiwa kufika Watamu kushuhudia nyangumi wakihama kutoka pwani ya Kenya kuingia bahari kuu. Kevin Mutai yuko eneo hilo na ametuandalia taarifa ifuatayo tangulizi.
Ni katika eneo la Dabaso, Watamu, kaunti ya Kilifi. Tulifika katika mkahawa huu unaotambulika na wengi kwa muundo wake, kwani umejengwa katikati ya mikoko. Hapa kuna aina tofauti ya vyakula kutoka kwa wanyama ardhini na hata aina mbalimbali ya samaki wa bahari kuu. Kufika hapa unahitajika kuvuka kwa daraja kwa sababu uko juu ya bahari.
Mambo imegeuka kabisa, manake mwezi wa 8 huu sisi huwa pale kwa reservation kitabu huwa imejaa mpaka wengine tunawanyima nafasi ya kuingia ndani, lakini kwa saa hii hakuna, tumebaki tu ni mahame hivyo hivyo, majengo yakikaa wageni wawili watatu wao ndio kwa siku.
Wageni tayari wameanza kufurika eneo hili la Watamu wakitazamia kushuhudia kuhama kwa nyangumi wakitokea bahari Hindi. Nyangumi ni wanyama ambao kila mwaka hufika kanda ya pwani Afrika Mashariki, hususan hapa Watamu Kilifi, kutafuta chakula na hata kuzaana kabla ya kurejea bahari kuu kuwalea ndama wao. Serikali kupitia Wizara ya Utalii inapania kuvalia njuga tukio hilo nadra kwa kulitangaza kama mojawapo ya vivutio baharini mithili ya kuhama kwa kongoni katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara ambako huvutia watalii kutoka kote duniani.
If we can sell them together so that people make an appointment or a date to actually go and visit the wildebeest migration in safari, and then culminate that with the whale migration at the Kenyan coast, we have the opportunity for people to have two experiences of our top offerings that we have in the destination.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.